Serikali imetoa taarifa na imeamua kupunguza tozo za miamala ya simu kwa asilimia 30. Hizi ni tozo kwa watu wanaotuma na kupokea fedha, lakini kwa watu ambao wanatuma kutoka mtandao mmoja kwenda mtandao mwingine, serikali imefanya mazungumzo na watoa huduma, kampuni za simu, na wamekubali kupunguza kwa asilimia 10. Kwa hivyo kwa sasa mtu ukituma fedha au ukipokea fedha kutakuwa kuna punguzo la asilimia hiyo 30 kwa wale wanaotuma na kupokea. Lakini hizi ni fedha zile zinazotumwa kwenye kiwango cha kuanzia shilingi 1000 kwenda juu. Chini ya shilingi 1000, yani kuanzia sifuri mpaka shilingi 1000 hakuna tozo yoyote. Na serikali imefanya hivi kwa sababu inaamini chini ya shilingi 1000 hapo kwa sehemu kubwa hakuna biashara, ni huduma zile za kawaida. Kwa hivyo kwenye eneo hilo imeondoa tozo. Tozo zimebaki kuanzia shilingi 1000 kwenda juu, ambako sasa watu watapata punguzo la asilimia 30 kutoka kwenye viwango ambavyo vilikuwa vimewekwa kwenye tangazo la bajeti lililopita lililoweka tozo kwenye miamala ya simu. Lakini kampuni za simu, unatoka kampuni moja kwenda kampuni nyingine, nazo baada ya mazungumzo na serikali zimefanya punguzo hilo la asilimia 10. Kwa hivyo tunaamini haya yote sasa yataleta nafuu katika miamala ya simu ambayo Watanzania wengi wamekuwa wakilalamikia kwamba ni mzigo na serikali imeona. Lakini tungependa pia kusisitiza kwenye eneo hilo kwamba tozo hizi zinafanyika kwa nia njema. Tumesema mara nyingi, lakini ni vizuri tuendelee kuwajulisha, na tumepata mafanikio makubwa kwa muda huu wa mwezi mmoja na nusu ambao tozo zimekusanywa. Tumefanikiwa kukusanya takriban shilingi bilioni 63, na wote mmejulishwa kwamba katika kipindi tu hiki cha mwezi mmoja tumepata uwezo wa kujenga fedha za kujenga vituo vya afya 150 na vingine vituo vya afya 70 vinakuja. Kwa tutakuwa na jumla ya vituo vya afya kwenye ngazi ya tarafa 220. Hivi vyote ni katika kipindi tu cha mwezi mmoja na nusu. Lakini maboma yale yanayojengwa na kukarabatiwa takriban 560 yanakwenda kujengwa, ni matokeo ya hizi tozo. Na hapa ningependa kusisitiza ndugu zangu, tozo hizi, maanake kumekuwa na maneno mengi, mbona huko nyuma tozo hazikuwepo na tulikuwa tunajenga. Serikali imeamua kuongeza kasi ya kuimarisha huduma hizi kwa wananchi. Kama madarasa haya 560 ilikuwa yajengwe kwa miaka mitatu minne, serikali imeona iweke hii tozo, na ndio maana Mheshimiwa Waziri wa Fedha anaita tozo ya mshikamano. Tuweke hii tozo ili Watanzania hawa watatuliwe matatizo haya ya madawati, matatizo ya vituo vya afya, barabara ambazo hazipitiki kule vijijini. Basi tuwe na kasi kidogo ya kuzijenga. Kuna watu huko vijijini anasikia kuna lami, kuna lami, kuna lami, mpaka anazeeka lami haijafika. Sasa serikali imeona kasi hii tuiongeze, ndio maana inaamua kuja sasa na vyanzo hivi vingine vya mapato ili tuweze kutatua matatizo haya yanayowagusa Watanzania wenzetu, na ambayo kusema kweli katika maeneo yale ambayo kuna shida kubwa ya mawasiliano ya barabara, vituo vya afya, Watanzania wanapata madhara makubwa sana yanayotokana na kukosa usafiri, yanayotokana na kukosa matibabu, kukosa maji safi na salama ya kunywa. Kwa hivyo serikali imeona tuongeze kasi kwenye eneo hilo. Kama mtakumbuka wiki